Kwa siku ya leo.
Bana, tuko pamoja sana, asante sana.
Tutavuka na chako.
Mapema sana mfike Jumaa hii bana.
Vuka na changu na vuka
Vuka na chako wewe. Yaani wewe kama ulikuwa unatafuta mchumba hujawahi kupata, unaenda kuvuka naye pale. Kama kazi inasuasua, maisha hayaendi, viewers hawaji sana YouTube, nenda pale. Ukifika pale siku hiyo, unaenda kunuia, unaomba, unachana kesi, Mungu nisaidie, viewers wapande kwenye chaneli yangu. Hata nikiposti habari za Yanga ziende. Maana ukiposti habari za Yanga haziendi. Hata habari za Yanga Kawabe nikiposti na Galaxy ziende. Mungu nisaidie, unachana kesi, unaandika. Viewers wa Yanga wao wanakuja kwenye chaneli yangu, nitazamwe sana. Kila mwisho wa mwezi ni wanatoa dola 1500, dola 2000. Inawezekana.
Bana, shukrani.
Nisikilize, usitoe mic. Lakini pia kama unasuasua katika masuala mazima ya kuoa mchumba, unaenda kupata mchumba sahihi. Sio siku hiyo, ni kwamba unapofika pale, unapovuka na chako, siku inayofuata unaletewa aliyo bora ambaye wewe unamtaka kwenye ndoto, ambaye wewe unamuona. Sio hivyo tu. Lakini pia kama kuna changamoto ya masuala ya kifamilia, labda nyota yako ilishakamatwa, mambo yanaenda kurudishwa siku hiyo. Kwa ubeba udongo wako, udongo kakombolewe. Kama umeshawahi kununua eneo, nyumba imefika tu lenta miaka 10, miaka 20, au umeshindwa kumalizia kujenga, mara baada ya upako wa siku wa mkesha usiosahaulika, unaenda kujenga, unamaliza hiyo nyumba vizuri kiurahisi kabisa. Bulldozer Mwamposa yuko Kawe, lakini kuna watu wako hapa Tandale. Wewe unakaa Tandale wewe?
Hamna.
Wapi?
Nakaa hapo hapo.
Wapi?
Kawe.
Unaishi Kawe? Sasa ndugu yangu anaishi Kimara huyu Gaza kule. Lakini unashangaa eti pale Gaza tu Kimara anashindwa kufika Kawe. Kuna watu wametoka na kwambia UK, United Kingdom wako pale sasa hivi. Kuna watu wametoka Paris, wako pale tayari. Watu kutoka Brazil wako pale, watu kutoka Ureno wako pale. Kwa nini watu wanakimbia wanakuja pale alafu ninyi imani yenu hamna? Kila siku friji bovu una shine, friji bovu unapoa. Sio kwa ujanja wangu brother. Mi mambo yanafunguka tu kwa sababu nimekubali kufanya kazi ya Bwana. Mi sio mlevi, mi sio muuni. Unanipata wapi? Mambo yangu ni hivi tu yanaondoka namna hii. Okello tena. Tunaongelea mali mkesha ndugu yangu.